Huduma bora na za uhakika kutoka Olympia Lodge. Olympia Lodge inapatikana mkoa wa Songwe, Tunduma, barabara inayoelekea Sumbawanga, mkabara na soko la mazao la kimataifa. Ukifika Olympia Lodge utapata vyumba safi ambavyo ni self contained. Utapata chakula bora na salama kwa afya yako. Olympia Lodge ina mazingira mazuri na tulivu, lakini pia ina ukumbi mkubwa mzuri wa kimataifa kwa ajili ya vikao, sherehe na mikutano mbalimbali. Olympia Lodge ina mandhari nzuri kwa picha za mnato na shooting kwa matukio mbalimbali. Olympia Lodge ina parking kubwa na ya kisasa yenye usalama wa mali zako. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0679 18 86 24 na 0975 68 60 71. Olympia Lodge, huduma bora ni fahari kwetu. Nyote mnakaribishwa.
Mimi kwa jina naitwa Samuel Mwampashi. Pia mimi tena ndiyo mwalimu wa kanisa hili ambalo hii timu ni mimi naiongoza mpaka imefika hapa, ni kwa juhudi yangu mimi. Najua ya kwamba sisi ni vijana ambao ni wadogo, ambao ni wachanga, lakini kiroho tuko zaidi, tuko ni wakubwa zaidi. Lakini kwa vijana kama sisi, nawaambieni ndugu zangu kwamba vijana kama sisi tujue ya kwamba ukijua sana kumtafuta Mungu na maisha nayo utakuwa nayo.
Asante. Una neno gani kwa hatua hii mlioifikia? Najua hamjaanza hapa. Kwa ufupi unaweza kutuelezea mlikuwa na mipango hii tangu lini na leo mmekamilisha mipango yenu ya kukamilisha albamu yenu ya kwanza?
Asante. Kwa kweli sisi tumeanza katika mazingira magumu sana. Mara kwanza kabisa tulikuwa ni watu ambao ni wachanga katika kwaya hii. Kwaya hii imeanza katika kufanya kazi ambazo ni hatari, ambazo ilikuwa ni kazi ambazo ni ngumu sana. Kwa kweli ukitembea huku na huku, tulikuwa tumeanza kwanza kazi ngumu kung'oa visiki. Yaani kisiki unakitoa kabisa na mizizi. Lakini ilipofika muda ni kweli tumeanza kilimo cha mahindi. Tumelima hayo mahindi mwaka huu mpaka kwa sasa tuna gunia 43. Na hii kwaya mpaka sasa iko vizuri. Na tunategemea kwamba tutakavyoendelea zaidi kuendelea mbele, Mungu atakavyoendelea kutufunulia mafunuo, kwa sababu Mungu ndiye anayetengeneza maisha ya wanadamu. Tunajua kwamba baada ya sio muda mrefu Mungu atatutengenezea kitu kikubwa ambacho kitatupa matumaini mbeleni.
Asante. Mnadhani kwamba hatua hii imekuwa ni tukio kubwa sana ambalo mmelifanya nyie na watu wengine wa kwaya zingine wanatamani kufikia mlipofika nyie, mnawapa ushauri gani?
Naam, wanakwaya wenzangu na washauri kwamba wajitie moyo, wakaze mwendo, wasiangalie ya nyuma, kwa sababu kazi ya Mungu inahitaji uweze kuwa na uwepo wa Mungu, uweze kumwomba Mungu ili aweze kukupa uwepo sana katika moyoni mwako, ili uweze kujaa na neema ya Mungu, ili uweze kuwa na uoga wa Mungu, ili uweze kufanya kazi ya Mungu. Na wakumbusha kwamba ukitumia akili yako huwezi kusonga mbele. Tumia akili ya Mungu iweze kusaidia katika ni mwako, katika ni maisha yako, na maisha yako yatakuwa salama na kazi ya Mungu itasonga mbele.
Nini mtazamo wenu hapo baadaye? Tunajua kwamba mmeanza na album ya audio na bado hapo mbele itahitajika video ili muweze kueneza injili zaidi na watu wengine wazidi kumjua Mungu.
Naam. Najua kwamba tumeanza kwa kweli, tumeanza kichini, lakini tunakoendelea tunajua kwamba tunaendelea katika tuweze kutengeneza video katika kwaya yetu hii ili iweze katika mataifa huko waweze kutuangalia. Najua ndugu yangu kuna wengine waliwahi nitazama wakati kipindi niko nyuma zaidi. Nilikuwa ni mlevi mzuri kabisa na wengine wananitambua kote huko, lakini mpaka sasa Mungu ametutengeneza. Lakini kazi ya Mungu tunasonga naye mbele ili tuweze kusukuma gurudumu la Bwana. Na tunatengeneza kanda ya video ili kila mmoja aweze kuitazama, ili ambaye anatazama kote kule aweze kutazama ya kwamba ni kweli Mungu anaokoa, akinitazama na mimi ndivyo kati kipindi cha nyuma ambavyo nilikuwa na saizi ndivyo wakati nilivyo. Napendeza zaidi.
Amina, amina. Na sisi kama DSS TV tunawatakia kila laheri, msisite kutuita kueneza injili mbele na watu wakamjua Mungu.
Asante na washukuruni sana kwa uwepo wenu katika kufika kati mahali hapa. Najua kwamba umetoka sehemu lakini umefika mahali hapa ni kwa uwepo wa Mungu. Najua kwamba Mungu atawapa neema, atawapa utukufu, na siku nyingine nanyi mkisikia msisite kufika mahali hapa. Asanteni sana.
Asante. Kwa majina naitwa Francis Fredis Kanyika, ni mwimbaji wa kwaya Mapambano na Shetani, ambaye kweli nina nguvu zote za kumwimbia Mungu. Naipenda kwaya lakini pia nalipenda kanisa.
Kwa sababu mimi ni binadamu, na kama binadamu mwingine ambaye siku za kuishi duniani sisi wanadamu ni chache sana. Kwa sasa sisi kama wanadamu ni lazima sasa tujikabidhi mikononi mwa Mungu kwa kila jambo lolote ambalo tunalifanya hapa duniani. Lazima tujikabidhi kwa Mungu kuhakikisha wote tunamjua Mungu na kumtumikia. Na ndio maana mimi leo hapa ni mwimbaji wa kwaya Mapambano na Shetani.
Amina. Najua katika mapambano na shetani kuna changamoto unaweza ukazipitia, lakini kwa kuwa tunaye yule anayetuwakilisha tunamshinda shetani. Nyie kama kwaya, changamoto gani zimewakumba lakini mpaka leo mmefanikisha kufikia hatua nzuri mlioifikia?
Kwanza ukiangalia kwaya Mapambano na Shetani, na ndio maana inaitwa Mapambano na Shetani, kwa sababu ni kwaya ambayo ipo kiuinjilisti zaidi, hasa kwenda kushuka kwa wale ambao bado hawajajitambua kumtumikia nani? Mungu. Kwa hiyo ni injili ambayo kwaya Mapambano inapita kuelimisha jamii ijue kumtumikia Mungu.
Amina. Kuhusu changamoto mlizokutana nazo katika kuandaa albamu yenu ya kwanza ya audio.
Kwa kweli changamoto ni nyingi, kwaya hii imepitia katika changamoto nyingi, lakini imejitahidi sana mpaka hapa ilipofikia. Ni jambo la kumshukuru sana Mungu na tunamshukuru sana Mungu kwa hapa tulipofikia, kwa sababu ni uwezo wa Mungu, tusingeweza kufika. Kwaya hii imepitia kwenye changamoto nyingi nyingi sana, kwa sababu imefanya shughuli mbalimbali kwa ajili ya kupata fedha kwa ajili ya albamu yao, lakini tunamshukuru Mungu leo wako kuzindua albamu yao. Wamejitahidi kufanya kazi zao za mikono, kufanya vibarua kwa watu kwa ajili ya kumtukuza tu Bwana. Lakini tunamshukuru Mungu leo wapo kwenye uzinduzi, manake ni hatua ya kwanza, lakini hatutaishia hapa, tutaendelea kumwomba Mungu mpaka kwenye hatua nyingine ambayo sasa tunakwenda kushoot album ya video na tuna imani itakuja kuzinduliwa.
Pia ni unatambulika kama mheshimiwa diwani katika mazingira haya. Tumezoea kwamba viongozi wengine wanakuwa wanajenga status yao tofauti na kuchangamana na jamii, lakini hii imekuwa tofauti kwako, unalizungumziaje hilo?
Ndiyo, mimi ni mheshimiwa diwani wa kata hii, lakini uheshimiwa tu ni heshima ya watu na jamii, ndio wanakupa neno uheshimiwa. Lakini sasa unapokuwa mheshimiwa ni lazima uwe mheshimiwa ambaye kwanza unamjua Mungu na kumtumikia. Na ndio maana mimi ni mwimbaji wa kwaya ya Mapambano na Shetani, kwa sababu nje ya uheshimiwa mimi ni mwimbaji, kwa sababu hata viongozi manake wale wazuri wanapatikana kwa Mungu. Yani viongozi wote wanapatikana kwa ajili ya Mungu.
Amina, amina. Tunashukuru na tunaamini kwamba wewe ni kiongozi mzuri. Kama Mungu ametupa wawakilishi wazuri, basi tunaamini watatuongoza vizuri.
Asante sana.
Mtazamaji, kama unavyoona tunaondoka katika mazingira haya na ni jioni nyingine tena tunaondoka hapa. Ulikuwa nami Violet Sanga, nyuma ya kamera niko na Sadik Sanga, Rahabu Mwaliobe, pia nilikuwa na kameramani Tito Balama, fundi mitambo ni Rabia Mwangoka. Usikose kuungana nasi katika vipindi vinavyoendelea. DSS tunasema ulipo tupo, uendako tutakufikia.